Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi ni neema kubwa, neema kubwa. Hili ndio eneo tunalofanyia dua. Tuko mimi na kijana wangu Sharifu hapa, mtoto Mungu aliyemjalia kumpa neema kubwa ya kufanya dua. Tumefanya visomo vikubwa sana, tuko Zanzibar, eneo moja karibu na uwanja wa ndege airport, unapita Kilimani juu karibu na airport. Muislamu mmoja amejitolea tufanye kazi kwa muda wa siku 5, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba shetani hana nguvu mbele ya Mungu. Wallahi billahi taala, shetani hana nguvu mbele ya Mungu. Ukiona ana nguvu, nenda kujitafakari. Inawezekana hauko na Mungu wewe, au ukiona uko na Mungu shetani anakutesa, Allah anakupa mtihani, lakini fanya subira, Allah atakuletea nusra. Sasa hebu angalia kidogo hii clip. Huyu mama ni mama mmoja wa Kiarabu, yuko hapa Zanzibar. Baba yake ni shekhe, amekwisha fariki, yuko mbele ya haki. Huyu mama aliolewa akapata watoto wawili, akaachika kutokana na maradhi haya, akawa ametupiwa kitu kama kichaa kabisa, yaani amekuwa kama mtu wa sasa, mpaka anachomwa sindano, anakula madonge. Na wallahi kuonesha Mungu ni mkubwa. Tulipofika huyu mama alimwagiza dereva, alimwagiza tu, kaja akamchukulia mafuta hapa, ametumia siku 3. Huyu mama kaja mzima, anatembea mwenyewe. Sasa ngoja nione ushuhuda anautoa, msikilize mama mwenyewe, sio mimi. Ngoja. Haya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, niko na dada yangu hapa, ni binti wa Kiislamu, amekuja kufuata huduma yetu. Kwa hiyo nimuulize dada, unaitwa nani labda kwa jina?
Mimi naitwa Sara Zahir Hamisi.
Mashaallah. Dada, unasema ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na matatizo makubwa sana. Kwetu walikuwa wananichukulia mimi kama kichaa, mwendawazimu, wananipiga mashindano, wananipa madonge, lakini nashukuru toka nimekuja kwa Ustaz Mwaipopo, shehe wetu mkubwa, alhamdulillah, mtu mzuri, ana makarama yake, ana kila kitu chake, kaniweza tena sana, alhamdulillah.
Ndio.
Namshukuru Mungu amzidishie na azidi kumpa ujuzi, azidi kutuendeleza, kuweka vizuri, kutuweka vizuri. Nashukuru dawa mafuta yamenisaidia, na mwanzo nimechukua nikatumia kama siku 3, yameniletea matumaini.
Mashallah. Mafuta uliochukua yako wapi? Tuoneshe sample kama unayo. Na unayo.
Nayo mafuta haya,
Na hili tatizo la kupigwa sindano limechukua.
tatizo ndo alikuwa ananipiga mashindano kipindi kirefu, miaka mingi sasa yamebakia kama haya tu nimetumia, japo nilipata siku 3 tu nimeambiwa nitumie.
Kwa hiyo haya ndio mafuta ulichukua. Kwa muda siku ngapi umeyatumia? Lakini baada ya kutumia umejisikiaje?
Baada ya kutumia najisikia alhamdulillah, namshukuru Mungu na kushukuru na wewe kwa tiba yako, alhamdulillah.
Oh, mashallah. Mashallah. Mungu atakufanyia wepesi.
Allah akuweke uzidi kutufaa.
Amin. Amin. Umesema wewe umetoka familia ya dini. Wewe baba yako alikuwa ni shekhe na wewe?
Babangu alikuwa shehe mkubwa, imamu, anaswalisha, anasoma, kashaenda Maka, alikuwa msikiti wa Turki pale Mpendae, alafu akawa Magomeni,
Oh. Msikiti gani hapa Zanzibar? Alhamdulillah.
kwa Mchekeni, alikuwa anasalisha na wanawe pia wamefuata wako.
Ndio. Alhamdulillah.
Na mimi mwanamke naendeleza pia, japo mwenyewe sijitoe misikitini wapi, nyumbani tu inanitosha, alhamdulillah.
Inshallah. Amina mama. Mungu atakufanyia kheri. Mungu atakupa kheri.
Kwa hiyo mafuta haya nimechukua, yamemaliza, nimekuja tena kuchukua mengine.
Lakini baada ya kutumia unajisikiaje mwili wako?
Najisikia vizuri, mwepesi, kichwa changu kizuri sana, na nazidi kufanya ibada zangu vizuri, alhamdulillah ala kulli hal.
Na watu walikuwa wanakuhisia kwamba labda wewe unapigwa masindano, wanafikiri labda ni chizi.
Walikuwa nadhani hivyo, lakini kumbe Mwenyezi Mungu mkubwa, sikuwa mtu wa hivyo, ni madudu tu nilotupiwa na mume alionioa na wengine, sijui kama kina nani, siwezi kujua, Allah mwenyewe ndo anajua.
Kumbe madudu tu haya uliotupiwa. Inshallah. Inshallah Mungu. Tumwachie Mungu inshallah.
Tumwachie Mungu, na mimi nimemwachia yeye.
Allah.
Ikiwa kama kanipa yeye maradhi, nimepokea ya Rabbi.
Amina ya Rabbi, amina.
Kama kafanya mtu ya Rabbi, yeye ndo anajua atamhukumu vipi.
Amina mama yangu, amina.
Simsamehe, lakini kwa kweli, kwa sababu kanitesa sana, siwezi kumsamehe.
Allah. Msamehe, msamehe.
Nitamsamehe hapa, lakini Mwenyezi Mungu anihukumie.
Msamehe. Wewe na wewe baba yako ni shekhe, umekuwa katika mazingira ya dini, ni binti wa Kizanzibari.
Ndio, nashukuru alhamdulillah, wa Kizanzibari pure.
Sema nimesamehe, namwachia Mungu, Mungu atanilipia.
Nimesamehe na mwachia Mungu, lakini anihukumie Mungu.
Ya
Nimesamehe, lakini Mwenyezi Mungu anihukumie kwa hilo.
amina, amina. Pole sana.
Nishapoa.
Basi nakushukuru mama, ngoja tukuletee mafuta mengine inshallah.
Asante.
Naam, nafikiri umesikiliza ushuhuda wa mama. Sasa hebu twende mbele kidogo tuangalie namna gani kina mama wanavyosumbuliwa na mashetani. Hebu mwangalie huyu mama. Huyu mama yuko hapa Zanzibar, lakini asili yake ni Morogoro, yuko na mumewe. Na hawa kina mama wote hapa ni kina mama wa Zanzibar hii.
Angalieni namna wanavyoathiriwa na shetani. Ndugu yangu Muislamu, acha ushirikina, usikubali kufanya ushirikina. Mwamini Mwenyezi Mungu anaweza, Qur'ani inaweza, Mtume anajua maelekezo namna tufanye. Fata kwa njia halali, Allah atakuondolea mitihani. Tumia dawa na tiba ambazo zipo kisheria. Hii ni zeituni original ambayo haina uchafu wowote. Hebu kidogo muangalie huyu mama, uangalie na hawa watu namna shetani anavyowasumbua inshallah.
غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Wewe jini gani? Wewe jini unaangalia jini gani? Nakuja kukutia adabu hapo. Jini gani wewe? Sema haraka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Subhanallah, subhanallah.
ألف لام
Allahu akbar, subhanallah markibis.
ميم.
Kina mama hawa maskini, shetani angalia anavyoharibu kina mama wa Kiislamu hapa Zanzibar.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Subhanallah. Allahu akbar, Allah.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Wewe jini gani unalia? Eh?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wewe jini gani? Nitakuja kukuua. Jini gani?
ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Jini gani? Aya, sema haraka. Jini gani? Utaka kusema eh?
آمن.
Naam, nafikiri tumeona namna shetani anavyowasumbua hawa watu. Tumeona shetani anavyowasumbua. La msingi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee vitimbi vya shetani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kusimama katika haki na tuiache batili. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema inshallah tuweze kumshinda shetani na mtu yeyote aliyoko duniani mwenye maradhi, Mungu amwondoshe maradhi. Bonge, naona umestarehe hapo Sheikh. Salamu alaikum.
Salaam.
Umekuja kwa Sheikh Mwaipopo kumtembelea eh?
Nimekuja bwana kwa shehe bwana, mafanikio yake mazuri bwana.
Inshallah.
Namwambia dua kuwepo sana tu.
Aha. Zanzibar inasemaje Sheikh?
Zanzibar ina amani sana mpaka sasa hivi.
Eh.
Rais Mwinyi tupo naye vizuri, anatuwekea maendeleo mazuri.
Aha. Alhamdulillah.
Mungu amuweke ili atufanyie mazuri zaidi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Jamani, hao ndio Zanzibari wenyewe wanamsema rais wao, rais wetu ambaye tuko hapa Zanzibar, Hussein Ali Mwinyi, kwamba ni kijana mzuri anawajengea Zanzibar. Sasa we mnafiki wa nje unakuwa unalokolokwa, oh, Mwinyi hafai, ufai wewe. Wenye Zanzibar yao ndio hawa na ndio vijana wenyewe wapiga kura hawa. Wanasema Mwinyi the best. Sasa sijui wewe ushila wadu unakupata wa nini? Shehe, uko unamwombea rais wetu dua njema eh?
Dua njema kuwepo tu sana.
Inshallah kaka. Mungu ampe afya njema rais wetu.
Tumeona njia za ndani zote ziko sawa bwana.
Doktor. Nimeona barabara kasuka. Kijana amesuka barabara. Alafu rais bado kijana kwanza.
Kwa namwambia dua tu.
Inshallah, shukrani shehe wangu. Naona umekuja kwa Mwaipopo na huu umekuja kutolewa jini au umekuja kupiga story tu kunywa kahawa.
Sawa. Mimi ile tayari ila
Naona kuna kahawa hapa. Umekuja kunywa kahawa shehe.
nimekuja kumwangalia Kiwete.
Jini Kiwete. Haya, asante bonge.